Supa TV mimi nakubali wamefanya vizuri kuja hapa kuja Ikwiriri, kwa sababu hata mimi nawashukuru Supa TV wamekuja kutuhamasisha tupate kuongea na hii radio Supa TV. Sisi tunafurahi sana kwa sababu mlikotoka Dar es Salaam mbali, unaona hiyo, kwa sababu mmechukua mwito wetu kutusikiliza mpaka mkafika hapa. Sisi tunashukuru, tunaomba mrudi salama, na sisi Mungu akijalia tunaweza tukaonana huko katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu nyinyi wakati wote tuna jambo, tunaweza tukakuteni Ikwiriri mkaja kututangazia kama tumelinasa jambo zuri zito. Tunashukuru, mtakuja tena kama tumepata nafasi, kuna jambo linatakiwa kublandiwa, tutakuiteni. Hata hivyo mimi nilikuwa na mchakato wangu mimi mwenyewe binafsi, sio watawi. Huu mchakato uko Utete, huu mchakato uko Utete. Brandi yangu mimi wamenikubali viongozi wa mali asili. Leo hili naongea Supa TV, mulirushe Utete, walinihitaji kwenda pale katika chemchemu yanakochemka maji, ukilifunga boga pale kamba linawiva. Hakuna redio ingine mteita kutokea upande wangu mimi nikiwa Mzee Mpili, nitakuteni nyinyi Supa TV, tutakwenda Utete mkablandi maneno yangu mimi, nitakwenda kuongea mimi ndio wananihitaji, nitakuteni nyinyi Supa TV mje Utete. Nikipata maoni mazuri kule Utete na viongozi wa Utete wananijua, sio mkurugenzi, sio DC. Hawa watu mimi nakaa nao pamoja, hawa watu mimi nakula nao pamoja. Nikiwa Mzee Mpili, brandi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu aliponipeleka naeleweka na baadhi ya watu wa serikali. Tena nawashukuru sana, nawashukuruni sana na ninyi Supa TV, na kushukuruni sana kuja hapa. Na hilo jambo likitokea, hakuna redio ingine tafanya process ya kuita mpaka kwenda Utete, ni nyinyi Supa TV. Hiyo nashukuruni sana, asanteni sana.